Kuondoka, mnaweza fanya nini? Mnaweza enda. By the way, si ati ni nyinyi mliitwa, ni mimi niliitwa. The Spirit of the Lord is upon me. He has anointed me. Eh? So hakuwa na pressure. Eh? Sisi tunakuwa na pressure wakati mwingine unakuta mtu mpaka mtu anakwambia mi bishop sijui nilifanyia Mungu nini. Kwa nini? Watu wakui. Kama miaka 5 na hii nashindwa ama niliitwa. Uliitwa. Si unapigana na maroho ya hiyo mji. Umepigana na hiyo maroho, umefanya kazi yako. That's what you are called for. You go to take the territory, to pray for the people. Not that they come here, to pray for them, to be blessed, the demons to be subdued. That's your work. Kupigana na kureki maeneo na kusababisha Mungu aweze kuonekana hapa Meru. Kama ataonekana kupitia prayer embassy ya Maina, mimi nimefanya yangu. Nimefanya mwito yangu. Mwito yangu ilikuwa ni watu waokoke. Kama wataenda kwa Bishop Mugo, sawa sawa, nimefanya yale ambao niliitio. Na watu wameokoka, wamekuja kwa kama kanisa. Na nafurahi hata wakijaa kwa kanisa zingine, kwa sababu ni call ambao nimeitio niweza kupigania maeneo. Na hiyo ndio tutalipio. Hiyo ndio tutalipio. Sasa wewe unataka kulipio kuwa kuzaa ama kuwa nyanya? Anaitwa yaya. Maid anaitwa namna gani? Sio unataka kulipio kuwa, unataka ulipio mshahara ya maid ama unataka mshahara ya kuzaa? So depend na wewe pile utaona. Unaweza amua nikuwe maid, nikuwe na watoto wengi caretaker. Ndio alafu nyumbani watoto wanaenda kwa wazazi wao. Wewe unaachwa na mshahara. Ni hivyo, kuna watu walizaa hiyo watu. Hapo ni pazito kidogo, lakini kuna watu walizaa. Na siku moja mbingu itasema mtu enda kwa ule mtu alimzaa. Wale walikuwa maid nao walipo pesa yao. Na wale walizaa wapatiwe watoto yao. Hiyo siku itakuwa kubwa. Hii mbingu tunaenda wapendwa. Itakuwa mbingu, utakuwa mimi najiombea sana na kuhakikisha naombea watu nisikuwe na mshirika wako na watu wengi kuniliko kwa laini. Juu watu wengine itakuwa surprise. Utakuta mtu alikuwa kwa biashara na watu wengi kukuliko, unashangaa. Maana yeye ndiye alikuwa anahubiria na anawalete church. Yeye ndiye anawahubiria na walete church. Na Mwando naye anapewa pesa za maid. Kagari niko nako ni maid, apewe mshahara yake. Kanyumba ni maid, apewe mshahara yake. Heaven will be very different, brethren. Understand your call and continue to do your work. It's not about title. It's about doing the assignment that God has called us. It's about the mandate that God has called me to do. And number 3, don't determine your success by comparing with what other people are doing or what they have done. This is what discourages, and especially pastors. And not only pastors, even leaders and other people. Because you compare your success with other people. Siku moja apostle ametupatia tukiwa, I think we were in prayer center. Akasema kwamba mama fulani ni mkubwa tu hakutaka kummention katika hii taifa yetu. Amepeleka vijana wake sababu ni watu kama wasikii, wanapenda mchezo. Akawapeleka kwa one of the school. Hiyo school aliwapeleka, tamu ilipofungwa, walipofunga tamu, akaambiwa watoto yake wamekuja number 1 na number 2. Akasema what? Ni headmistress anamwambia, your sons have done very well. Mmoja amekuwa number 1, the other number 2. Akasema Mimi kama sijafanya kitu. No, you're comparing yourself with the wrong people. With wrong people. Eh? Sasa and you are comparing, una compare. You compare this church. Eh? No, don't compare yourself with anybody. The calls are very different. Assignments are very different. Hata tukiwa kwa business, ana mahali popote ambapo tuko, never compare yourself with other people or measure your success with the success of other people. You may be wrong. Eh? Mtu ako na tractor ile kubwa ya kulima, anajikompea na mtu wa jembe. Mtu amepewa jembe, wewe chukua hii jembe uweze kulima, na wewe umepewa tractor, combine harvester, uweze kulima. Na mtu mwenye uko na combine harvester, umebeba mtungi ya maji, unajikompea na mtoto ambao amebeba kagalan, and you comfort yourself, mimi niko na drum. Na watu wengine nao wakikuangalia na combine harvester wanasema, oh God, misuse. That combine harvester is being misused. It's not supposed to carry water. Na imecarry drum moja. Na ule mwenye amebeba drum moja ya maji na combine harvester amesema imefanya kazi. Anajikombea na mtu amebeba yake na Mungu. Ni watu wengine unaangalia wanasema hii combine harvester inatumiwa mbaya. Understand that ya kwamba we shall not be rewarded na zile vitu ambao tumefanya. Is according to the work that you are assigned to do and the gift that God gave you. Na vipawa zile Mungu alikupa. Kuna mtu utasema, na ule mtu si alikuwa na kazi kubwa. Kwani alifanya nini? Wanaitwa. Wewe ulilima wapi? Nusu. Na huyu amelima na jembe, amelima 50 by 100 or 100 by 100. Na wewe umelima a quarter acre. But you want to be the head. Na watu wanakuona kama uko mbele. Ukilima eka moja, sema watu wamelima, alafu mwenye kukupatia combine harvester anajua combine harvester inapaswa ilime eka 40. Anakupigia kelele. Na anasema, you are so lazy, I cannot go with you, can't continue with you. And people wanaachwa hapo wakishangaa, si alikuwa na ministry kubwa, si alikuwa na kazi kubwa, pasipo kujua kwamba assignments are very different and they are assigned according to the ability that God has given you. And that's why you should not compare yourself with anybody. Na usipime success yako. You may be wrong. You umeweza kuwa kama huyo mama, unapima success na watu ambao si wa nini yako. And the last one, as I come from being freed from comparison, you don't define your success by the failure of other people. And there are people in ministry, they like defining their success by looking at the failure of other people. Hata hapa kuna sasa tunaweza kuwa tuko 200. Hii kanisa yetu ni kubwa. Sisi za kina Mwando ziko 20, 30 na watu 10. Am I successful juu Mwando wako na watu 10 nikiwa na 200? Is that the potential that God has given me? Mwenye ndiye ataniangalia aseme the potential that I've given you. The people who are given, one was given 10, others was given 5, the other one was given 1. When the master came, he just called the one who had 10. Akamwambia, thank you, my faithful servant. The other one came, akaambia, thank you, my faithful servant. Hata alikuwa na moja, angekuwa ametengeneza mbili, angeambiwa, thank you, my faithful servant. Because the success was not weighed by what they walikuwa wamefanya, is according to the assignment ambao walipatiwa. One day as I finished from there, Creflo Dollar ameenda Calcutta, akakuta, he has written in his book, akakuta Mother Teresa akiwa pale Calcutta akitoa ndutu. Na akamwangalia Mother Teresa, hata anaendelea tu na kazi yake, ashughuliki ati Creflo Dollar amekuja. Anaendelea na kazi yake, na wamekuja all the way waweze kumuona walipokuwa India. Akamuuliza, why can't you come to America and your ministry will become so successful and you have a lot of people who support your ministry and you become successful? Mother Teresa tu akamwangalia akasema, son, we were not called to be successful, we were called to be faithful.
That's what alianza. Creflo Dollar anasema when he went back home, alienda akaambia Mungu, nisamehe. I've been competing with other people. I wanted to be the most richest pastor. Nikuwe na jina kubwa. So I was not called for that. I was called to be faithful. Only be faithful with your mandate na kila ambao Mungu amekuitia. And you utaishi vizuri, utaendelea vizuri. You be successful. Yeah. And you have no pressure. Utaendelea, you will not destroy other people because you have known why God calls you. Number two, when you understand your mandate, God will release authority and give you focus. Focus and authority, they only come because you understand your calling. Paul says that ya kwamba, and the things that were profitable to me, I now count them to be done, to be nothing, to be rubbish, that I may be able to attain the excellence of knowing him. So that's Paul. That's not Bishop Mwando. That's Paul. Bishop Mwando want to accumulate those things so that people can see I'm successful and I'm doing well in the ministry. Yet there is a person who is doing away those things that he may be able to be focused to attain what Christ is holding for him. You see the difference? There's a difference ambao tuko nao. Mimi ninifuatilie nikuwe na watu wengi na mambo mengi na nikuwe successful. Nyinyi msemage Bishop Mwando ako na kanisa kubwa, Bishop Mwando ndio pastor ule tajiri kuliko watu wote. Mungu anamtumia, hebu muangalie vile Mungu amembariki. Hiyo ndio nataka. Na naweza kuwa na hiyo, lakini sijafanya kusudi ya kuwa Meru. Sijafanya mwito wangu. Na hiyo mambo yote shetani hana shida nayo. Ikiwa hiyo ndio nataka na itanitoa katika call, anaweza kuiwachilia. There's no problem with that. But am I doing what God has called me to do? And that's why Paul says, even the things that were profitable, being a general in Roman government, it was not bad. We want believers to be general, to be generous. We want the believers waweze kuchukua city. Na tusisukume watu wahubiri sana wakimbie kuchukua miji in terms of business, wasahau calling, wasahau mandate. Twende kwa pesa na mabiashara kubwa tukasahau mandate. Na ni vizuri kuwa na hiyo mambo yote. But let's understand that ya kwamba that is not the mandate. When we as believer, mimi wakati nilikuwa tunaomba tuchukue mji.
Mji. When we as believer, mimi wakati nilikuwa tunaomba tuchukue mji,